Nguvu ya kuchagua maisha hushinda kifo. Wakati wa kwanza nilipookoka, nilipata katika moyo wangu wito mkubwa sana wa kuingia katika huduma siku hiyo hiyo ambayo nilimpokea Yesu Kristo katika maisha yangu.
When I first got saved, I had a sense of a call that I gave my life to Jesus. I It was something I knew. And I never believed that I had to.
Ni jambo ambalo nilisikia, lakini sikuwajua venye nitalifanya, sikujua mahali nitaanzia na mahali nitamalizia.
I never, you know what, I never approached it from that negative aspect. But after I've been in ministry for several years and had this kidney problem and almost died, one of the things that became very real to me was that I didn't have to be in the ministry to keep God happy.
Lakini pia sikuliona ama sikuliangalia na mtazamo ambao ni mtazamo mbaya. Lakini baada ya kukaa kwa miaka kadhaa katika huduma na kupata ugonjwa wa figo ambao karibu uniue, nilikaa na kuwaza, lakini nikapata pia utulivu ndani ya moyo wangu wakati nilijua ya kwamba sikustahili tu kuwa kwa huduma ili nimfurahishe Mungu wangu.
I never approached it from that negative aspect. But after I've been in ministry for several years and had this kidney problem come up and almost died, one of the things that became very real to me was that I didn't have to be in the ministry to keep, and that was an incredibly freeing experience.
Jambo hili lilinipea ukombozi ndani ya moyo wangu na nikasikia nikiwa huru kabisa.
I say I'd never gone to the place of thinking that I did have to, but I'd never even considered that I really didn't have to.
Sababu pia sikuwa najua nitaifanya aje huduma, wala hata sikuwa nimefikiria kuanza kuifanya.
I don't like sharing subjective experiences too much, but I shared You know,
Hayo hayakuwa katika mawazo yangu. Na pili, sipendi kupeana sana hadithi za maisha yangu, lakini hadithi hii pia ninapenda kuipeana kwa sababu inaridhisha na inatuliza moyo.
and that was an incredibly freeing I say I'd never gone to the place of thinking that I did have to, but I'd never even considered that I really didn't have to.
Siku moja nilikuwa nimekaa siku 100, hiyo ni kama miezi 3 na siku 10 juu, na nilikuwa na temperature ambayo ilikuwa juu zaidi ya degree 100 Fahrenheit.
I don't like sharing subjective experiences too much, I shared You know, I'd been over 100 days, Most people don't even survive.
Hey, unajua jambo hili ni la kushtua kwa sababu sio watu wengi ambao wanaweza kustahimili jambo hili bila kufa.
That's devastating. Over 100 days, over
Kukuwa na degree zilizo juu hivi zinaletanga hata maumivu na hata majeraha katika mwili wa mtu na hata pia katika akili za mwanadamu.
most people don't even survive. That's devastating. And
Vitu hivi vyote vilikuwa vinaendelea na kuendelea katika mwili wangu.
all factors
Singeweza kuzitoa hizi vitu ambavyo vilifanyika kama sumu ndani ya mwili wangu.
And so at one point in there, I just, and you can't even body, the kidneys don't work right.
Wakati huwezi kuweka chochote katika mwili wako kikufaidi, ni uchungu tele.
Everything hurts. It hurts. I mean, it hurts. Like your skin gets inflamed.
Wakati figo zako hazifanyi kazi sawa, kila sehemu ya mwili wako huuma, ngozi yako huuma na kushika moto hata zaidi.
You wear clothes, incredibly painful experience. And so at one point in there,
Chochote kikikugusa unasikia moto.
you can't hot kidneys don't work.
Hata nguo ikikugusa unasikia joto.
Everything skin hurts. I mean, it hurts.
Na inabidi ukae na uzoee uchungu huu kila wakati, mwili wako ukiwa na uchungu sana.
Like skin gets inflamed and you wear clothes, just incredibly. And so one night I had just gone through said to the Lord, I think I'm ready.
Usiku mmoja nilikuwa nimepata maumivu haya mengi kwa vile nilivyofikiria mimi ningeweza kustahimili.
I'm ready to end. I don't anymore. I don't think I can anymore.
Singeweza kusimama tena.
And so, I was praying, and I was really at a place where I felt like I could just step right across that line.
Nilihisi uchungu ndani ya mwili wangu na nikasema tu, Bwana, nadhani niko tayari kumaliza haya.
One night I just gone through this I said to the Lord, I think I'm ready.
Sidhani kama mimi naweza kufanya hivi tena.
I'm ready to I don't think I can do this anymore.
Sidhani kama naweza kukabiliana na hili tena.
I don't think I can cope this anymore.
Nilikuwa tu naomba, na kweli nilikuwa mahali ambapo nilihisi kama ningevuka tu huo mstari huo kabisa, na nilikuwa tayari kupeana maisha yangu na niende kuwa na Baba.
And so, I was just praying, and I was really at a place where I felt like I could just step right across that line. Gone. And as I prayed about it, the thought came to my mind, if I finished, I mean, if I prayed about it, the thought came to my mind, but if I
Nilipokuwa nikisali nikimwomba Mungu kuhusu jambo hilo, wazo lilikuja katika mawazo yangu na likaniambia ya kwamba, hey, mimi nataka nitoke mapema bila kumaliza kazi yangu hapa ulimwenguni.
give up now, I will not finish my course. So in my mind, the thought came to my mind, I'll go to heaven if I have to.
Ndipo nikapata nguvu kidogo na akili zangu zikapata fahamu ya kwamba basi ningeenda mbinguni mapema, basi ningefika kule mbinguni kama mhubiri ambaye ni ameanguka ama amerejea nyuma, kwa sababu sitakuwa nimemaliza kazi yangu ambayo Mungu aliniitia nifanye hapa ulimwenguni.
I prayed about it. The thought came to my mind, if I give up now, I will not have to. So in my mind, the thought came to my mind, I'll go to heaven if I have to. And as I contemplated that, as I prayed, and as I contemplated that, as I prayed, I really thought,
Nilipokuwa nikifikiria na kutafakari na kumuomba na nikitafuta uso wa Bwana, nilisikia sauti yake ikiniambia, usijali, hapana, hata ukikuja saa hii, ndiyo hautakuwa umemaliza kazi yako, na pia hautakuja kama mtu ambaye ame backslide ama mtu ambaye amerudi nyuma.
yes, come now, you will just not have finished. You will not be backslidden. And the Lord took me through this process basically And as I contemplated that, as I prayed,
Mungu akanipeleka katika hatua hadi hatua, na mwishowe akaniambia, kuishi ama kutoishi ni chaguo lako wewe mwenyewe.
if you come now, you will just not be back. You're ready to
Na ikiwa Hauko tayari kuvumilia na kukabiliana na haya maneno, basi unaweza pea na moyo wako na uje kwangu, na tutaonana mimi na wewe uso kwa uso, na hakutakuwa na aibu na pia hakutakuwa na hatia yoyote. Lakini jambo moja nataka ujue ni kwamba hautakuwa umemaliza kazi ambayo niliyokuwa nimekuitia. Nilipokuwa nikitafakari hayo na nikajua ya kwamba Mungu hakujalishwa sana na mimi kufanya kazi katika huduma yake, basi hapo na mimi nikapata sasa haja na hoja ya kutaka kumtumikia hata zaidi. Jambo hili linisumbua kwa sababu halikukuwa linanipea uhuru ambayo nilitamani kukua nao, lakini kukua nilikuwa kwa huduma kwa miaka 8 yote, basi ilifanyika na ilikuwa ni ukweli ya kwamba Mungu alikuwa ananielekeza katika huo mwelekeo ili nikafanye huduma yake. Nafikiria kwa jambo moja au lingine, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma, ambacho kilikuwa kinataka niendelee kufanya hii huduma ili nielewe ule ukombozi ama uhuru unakuja katika maisha ya mtu wakati anafanya huduma ya Mungu ambaye Mungu alikuwa amemtengea. Na jambo hili liliridhisha moyo wangu sana, na nikagundua ya kwamba watu wengi hapa tunapenda kuishi maisha ambayo hayana changamoto na hatupendi kusumbuka sana. Tunataka kufanya kila kitu kwa starehe, lakini badala ya kuangalia kile kitu ambacho kiko katika moyo wetu, tuangalie na tukue na shukrani katika mioyo yetu kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya, bali tunaangalia, tunataka kushughulika na vitu ambavyo havitufai. Tunaanza kukosoa, tunaanza kupingana, tunaanza kupigana pia na vitu vingine ambavyo havituhusu. Tunapata kukosoa watu wengine na hata tukiwabomoa na kuwavuta hata chini. Kujaribu kutumia nguvu kupindua kile tunachokiamini kuna ugumu zaidi. Moja ya faida kubwa ambayo nimekuwa nayo katika maisha yangu ni kukabiliwa na kifo. Sasa nimekutana na kifo kwa muda mfupi, lakini mara kadhaa. Ninamaanisha nini muda mfupi mara kadhaa? Ninamaanisha siku au wiki, wakati ambao ningekuwa nikipambana na kushughulikia na ugonjwa fulani ni mara mingi zaidi. Ninasema hivyo sababu mara ya kwanza nilipogundua ugonjwa huu wa figo, basi niliona kifo. Lakini hiyo haikukuwa mara ya kwanza mimi kukubaliana na kifo. Nilikuwa nimekumbana na kifo hapo awali. Nilikuwa na ugonjwa wa uti wa mgongo kama nilipokuwa mtoto mchanga sana, na watu hawakujua ni nini kilichokuwa kikiniuma. Nilikuwa na huo ugonjwa kwa muda mrefu kabla hata kupelekwa kwa daktari yeyote. Damu ilikuwa ikitoka katika ngozi yangu juu. Kawaida wakati watu wamefika mahali kama hapo na ugonjwa kama huo, hauwezi kupona kamwe. Nilikuwa na magonjwa mengi katika maisha yangu na nilikuwa na hali nyingi kwamba hata nikiwa mtoto mdogo watu walikuwa wakisema huyu mtoto hataishi maisha marefu. Magonjwa yalinikumba mpaka mimi mwenyewe sikuaminia maisha yangu. Mpaka wakati nilikuwa hata na miaka 28 sikudhani nitafikisha. Nilikuwa na miaka 28, miaka 4.5 ilipita, ambayo ilikuwa migumu sana, ambayo sikuamini nitaweza kuishi miaka ingine 30 ijayo. Lakini sasa niko hapa. Warumi sura ya 3 mstari wa 9 inasema kwamba tumehesabiwa haki.
They talk about how your whole life flashes before you, and I think for some people it does. When you got 4 years to think about your whole life.
Sisi tumetangazwa kuwa hatuna hatia na damu yake.
Now, it's one thing when you face death, you go, they talk about how your whole life flashes before you, and I think for some people it does.
Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa
Now, it's one thing when you face death, you go, and they talk about how your whole life flashes before you, and I think for some people it does.
tumeoshwa na hiyo damu. Waibrania sura ya 9 mstari wa 22 inasema ya kwamba kwa damu tumepata msamaha wa dhambi.
When you got 4 years to think about your whole life. But you got 4 years of making decisions.
Warumi Sura ya 3 mstari wa 25 inasema ya kwamba tumepata huo upatanisho.
Talk about how your whole life flashes
Na Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 inasema jambo lile lile tu, tunao upatanisho na ghadhabu ya Mungu imegharamiwa ama imeridhishwa.
4 years to think about your whole life.
Sasa hakuna ghadhabu ya Mungu tena.
Everything that you're
Hapa ni moja ya mambo kuhusu kukabiliwa na kifo. Kila kitu ambacho umechanganyikiwa nacho utapata uwazi wake wa kioo. Ghafla ukungu wote na macho yote huwa yanafunguliwa wakati unakabiliwa na hali halisi ya kifo.
realize that most of that fog
Na utagundua ya kwamba mara mingi huo ukungu katika macho yetu unaondolewa. Ni kwa sababu vitu vingi vile tunakuanga sisi wenyewe tumejiletea, vitu vya ubinafsi, vitu ambavyo vinataka tupate vitu vyetu vifanyike kwa urahisi na tena kwa haraka. Tunachukua njia za mkato kwa vyovyote vile. Lakini nakwambia, wakati unakutana na kifo macho kwa macho, njia zako zote unaziweka kando na unaamua kile kitachotokea kitokee. Na sasa maisha yangu nayaishi hivyo kwa sababu sinanga mambo makubwa ambayo nayafanyia maamuzi, kwa sababu sina vitu vingi ambavyo vinanisumbua saa hii, kwa sababu nilijua maisha yangu nitakavyoyaishi jinsi nitakavyo. Text 16. Ukiishi maisha yako hivyo, basi utaanza kugundua ya kwamba chochote ambacho uko nacho kinaweza kakuponyoka ama unaweza ukakiacha. Kwa hivyo haufai kukishikilia kabisa na kikutawale. Utaangalia uone haya yale mambo yote ambayo vitu ambavyo umejikusanyia hapa ulimwenguni vinaweza kakuponyoka. Lile jina lako ambalo umejiundia unaweza tu ukaliacha hapo nyuma. Maisha ambayo wewe unaogopa kuacha, labda ni watoto na vitu vingine ambavyo wewe unashikilia rahisi, unaweza kuviacha. Picha hii inafanyikanga ukweli wakati unaangalia kifo na macho. Wakati umeingia kwa shida ambayo inaweza chukua maisha yako, ndio unaonanga hivyo vitu vyote vinaweza havikusaidii na hata havina maana zaidi. Ukweli ni huu. Moja ya mambo ambayo mimi nayajua na ni ukweli hakika kabisa, na nitatoka nayo hapa ulimwenguni, nayo ni haya: ushawishi ambao nimekuwa nao juu ya maisha ya watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na uhusiano na watu na uhusiano na Mungu. Hizi tu ni vitu viwili ambavyo naenda kuchukua nje ya ulimwengu huu na mimi. Na ukiishi maisha yako ukijua hivyo, basi utakuwa na utofauti fulani. Utakuwa na mawazo ambayo yamemwangalia Mungu na kumuelewa hata zaidi. Utaviona vitu na utavielewa hivi ya kwamba hata kama kuna vitu vizuri ambavyo umeviona hapa ulimwenguni, basi Mungu ako na vitu vyema hata zaidi. Haijalishi ni nini umesikia mahali, Mungu ako na kitu kingine kizuri cha kusikizwa. Kwanza wacha nikueleze, hakuna kitu ambacho wewe umewahi kiona ulimwenguni huku ambacho ni kizuri ambacho Mungu hana kizuri hata zaidi kuliko hicho ambacho unakitambua wewe. Matumaini yako huwa yanazaa imani hata zaidi. Siku ambazo za usoni ni kulingana na tumaini ulilo nalo katika moyo wako.
Matumaini yako ni matarajio na ujasiri ya jambo ambalo wewe unatarajia, unafikiria na hata umeotea juu ya siku zako zijazo ama siku zako za usoni.
If you don't live that way, faith will never come alive to actually make that happen. But faith is when a future expectation turns into a present ownership. Something changes inside you. If you don't live that way, faith will never come alive to actually make that happen.
Usipoishi kwa njia hii, basi imani yako haitafanyika hai.
But faith is when a future expectation turns into a present ownership, where something changes inside you, that you're no longer saying this is going to happen in the future.
Kwanza, haitafanyika kabisa. Lakini wakati imani yako itatengeneza vitu ambavyo ulikuwa unatarajia na vianze kuonekana sasa, uanze kuvipokea ndani yako, basi imani yako imeanza kufanya kazi.
You're saying, this is already mine. If you don't live that way, faith will never come alive to actually make that happen.
Wakati ambapo haugojei vitu vya kitu ambacho ulikuwa unatumainia kifanyike kwa siku zijazo, hapana, unaanza kukiona kikifanyika saa hiyo, basi unakichukua kwa imani na unakitangaza na kinywa chako, unasema haha, sasa tayari hiki ni changu.
But faith is when a future expectation turns into a present ownership, where something changes inside you, that you're no longer saying this is going to happen in the future. You're saying, this is already mine. Or this is like saying that this is already mine right now.
Hiki tayari ni changu. Hiki tayari ni changu.
There's a way to faith. There's a way to time in the future that's going to happen.
Napenda kutumia msemo huu kwa sababu unajaza moyo wangu sasa.
This is already mine. If you don't live that way, faith will never come alive to actually make that happen.
Hii ndio njia tu ya kutoka sasa kwa matumaini na kuingia kwa imani.
But faith is when a future expectation turns into a present ownership, where something changes inside you, that you're no longer saying this is going to happen in the future.
Hapo ndipo unatoka kwa siku ambazo ulikuwa umetarajia jambo litafanyika, sasa umelichukua, sasa ni kama limefanyika sasa na unasonga nalo. Mambo yatakufanyikia kwa urahisi wakati utakuwa ukiyatamania na kuyaona yakifanyika, na unasema sasa hiki ni changu ama hiki ni changu.
You're saying, this is already mine right now. There's a way to faith. There's a way to some time in the future that's going to happen. This